Bwana Friji, habari mzee?
Bana salama.
Bwana, leo umekuja kitofauti. Kuna namna moja umetonywa na watu wa siasa nini?
Ni mikato au?
Mikato, naona mikato ya tofauti sana.
Ya hii ya watu gani kwani?
Hii watu wazito.
Watu wazito. Hii bana. Hii ukiona mtu amevaa hivi ogopa kaka.
Kaa mbali.
Kaa mbali sana, mtu kafa pale. Usipite pale, mtu kafa kaka. Yaani ukiona mtu kapiga hivi kwanza waga story sio nyingi. Hata ukienda mjini watu hawakusemeshi semeshi. Ukifanya kosa wewe ndo unaomba msamaha. Unaelewa? Kwa hiyo lazima watu wanapiga hivi. Na of course kwani tangu mwaka umeanza umewahi kunikuta nimekaa tofauti? Si niko hivi bwana. Leo nimepiga hiki, kesho hiki, kesho hiki. Nimesema mwaka 2025 mikato yangu inabadilika kwa sababu ni mwaka fulani wa kutawala na kumiliki. Leteni maneno ndugu zangu bwana. Nyinyi ni washikaji zangu. Leo mmenikimbiza mapema mapema.
Kuna namna mapema kwa sababu tukio na mambo ya mpira sasa hivi yanaenda kuwa moto kama ambavyo tumeona kauli ya Ramovic. Na wewe pia umeposti kwa namna moja ama nyingine. Tunataka kauli yako.
Bana Ramovic kazua gumzo na wengi wamekuja tofauti. Kila mmoja amekuja, of course watu wengi wamefanana kwenye lengo ya kumchambua Ramovic kwa kauli yake aliyoizungumza kwamba ligi haimpi ladha ya ushindani hasa wanapokutana na mechi kubwa za Waarabu na vitu kama hivyo, kwa maana ligi yetu sio ya ushindani, ligi yetu ni dhaifu kwa maana hiyo. Kila mmoja amekuja na engo yake katika kuichambua na kulichakata hilo swala. Na ili uweze kuliendea hili swala vizuri, kulizungumza, lazima pia wewe mwenyewe uwe na IQ kubwa sana kuchambua na kuchakata masuala ya kimichezo. Ukitaka kuongea juu juu unaweza ukamchukulia poa yule kocha vile alivyozungumza, lakini ukija deep na ukawa unaongelea labda kitaalamu zaidi, ndio maana naambiwa wapelekeni watoto shule. Unajua shule ina faida yake, unaweza ukachakata vitu ambavyo vina mantiki na vina tija. Of course kocha ameongea kwa upande wake, kwa namna moja ama nyingine watu wanaweza wakambeza, lakini to me naweza nisimbeze. Unajua, kwa asilimia kubwa sana naweza nisimbeze. Hata jana nilikuwa nazungumza kwenye kipindi hapa, hata leo asubuhi nilikuwa nazungumza kwenye kipindi hapa, kama mlikuwa mnasikiliza segment ya Friji Bovu, nikasema kocha huyu inawezekana kwa sababu amecheza mechi zake 5 kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Hizo ni facts ambazo yeye anazo. Katika hizo mechi 5 alizocheza, mechi yake ya kwanza alienda dhidi ya Namungo, alisafiri hadi pale Majaliwa Complex Ruangwa Lindi. Ile mechi kwa mara ya kwanza Yanga wanapata ushindi bila shida, ushindi wa goli 2-0 katika ile mechi. Na wanatoka kwenye hiyo mechi wanakuja kuanza kucheza mechi zake dhidi ya Mashujaa, wanashinda goli 3-2. Wanacheza dhidi ya Dodoma Jiji wanashinda goli 4-0. Na uliona Dodoma Jiji baadaye Mecky Maxime kocha wa Dodoma Jiji anawafuata Young Africans, anawapongeza kwamba wana hao walikuwa na kikosi bora wa investment, wameweka hela kwenye kikosi chao na mambo mengi sana. Wanaenda kushinda dhidi ya Tanzania Prisons goli 4, anashinda dhidi ya Fountain Gate goli 5. Sasa alichokisema yeye kwenye engo ni kwamba timu ambazo amekutana nazo yeye hazijampa changamoto, kwa maana kuwapa wachezaji wake ile physique battle kweli kweli, physicality ya wachezaji na nini, ili kuweza kuhifadhi nishati na endurance ya, kwa maana uvumilivu wa dakika 90 uwanjani, au ile kusema wachezaji wanakuwa na ile high fighting spirit ya upambanaji, ile pia inachagizwa na kukutana na nginja nginja, timu ambazo ni ngumu kweli kweli zinazokupa mechi tough. Sasa yeye amekuja kwenye engo hiyo kwamba ligi yetu haina ushindani, kwa maana baadhi ya timu ziko chini sana. Timu kubwa ambazo zinafaa vizuri ndio hizo hizo, lakini zile timu ambazo wanakutana nazo wao, of course yeye anaona kwake ni dhaifu, hazina ushindani. Na kweli si amekutana na Dodoma Jiji kampiga goli 4, si ni dhaifu kwake? Kwani uongo hapo? Si dhaifu? Na wao Dodoma si walikiri wao wenyewe, kwani si walisema kwamba sisi tumezidiwa na Yanga kutokana na uwekezaji wa Yanga, wachezaji wao walionao, benchi la ufundi na vitu kama hivyo. Kama wao Dodoma walikiri kwamba wao ni wadogo kwa Yanga, Yanga wameinvest zaidi yao, means Dodoma ni wadhaifu. Unanielewa vizuri sijui? Haya, amekuja kucheza na Fountain Gate. Si amepigwa goli 5. Nani dhaifu hapo? Si Fountain Gate. Unapigwaje goli 5 unashindwa kurudisha hata moja? Unaelewa? Si amecheza na Prisons. Au Prisons ambao walikuwa wanakaza sana. Wamepigwa goli 4. Nani dhaifu hapo? Si Prisons. Wametoka hapo wamecheza na Mashujaa. Si walicheza na Mashujaa akawafunga goli 3-2. Nani dhaifu hapo? Si Mashujaa. Na Mungu si ni wadhaifu pia. Kwa hiyo yeye ameifanya general kwamba timu ambazo yeye kwa namna ambavyo, kwa sababu hana hata muda mrefu kwenye ligi yetu. Kwa muda mfupi alivyofika amestudy ligi yetu akagundua baadhi ya timu ni dhaifu, kwa sababu amecheza nazo hizo timu na amezifunga goli nyingi hazijamsumbua.
Pengine
Kwa maana yake yani Competition ambayo ameipata haijawa funzo kwake ama chachu kwake kwamba kwenda kujiandaa kwenye michuano ya kimataifa, na ndio maana hichi ambacho amekipata amezungumza hivi.
Yes, na wewe ulikuwa unaongeza au ndio hilo hilo?
Hapo nilikuwa naongeza hapo hapo.
Ulikuwa na
Hii imetokea mara baada ya Young Africans kutokwenda robo finali. Kana kwamba walipita makocha kama Abdulhak Benchikha, kocha bora sana alipita, ila hakusema kauli kama hii.
Yes.
Mara baada ya Young Africans kufanikiwa kufuzu kwenda robo finali, ndio huu mjadala umezuka.
Yes, of course anatafuta defensive mechanism. By the way, on other side unaweza ukamwangalia katika nyanja mbili tofauti. Ya kwanza ndio hiyo niliyoisema kwamba baadhi ya timu alizokutana nazo hazijampa changamoto. That's point ambayo yeye aliinote. Na ukiangalia kweli hizo timu amezifunga goli nyingi. Lakini mimi nilikuwa nasema kitu kimoja. Yanga hii tabia ya kukutana na timu baadhi wanakuwa hawajawekewa mzigo kwa maana bonus pia ni changamoto. Kwa sababu unakuta mtu unaenda kucheza na Dodoma Jiji. Pale Dodoma Jiji ukiangalia waheshimiwa wengi ni matajiri ambao pia ni wako kwenye nyadhifa kubwa za kinchi. Unaelewa? Alafu wako pale Young Africans kama wanachama. Na pia wao wako ni Yanga kindakindaki kweli kweli. Unaenda kushangaa wanakutana na Dodoma. Dodoma tangu wamepanda ligi kuu hajawahi kumsumbua Yanga Afrika. Unaelewa? Hajawahi kumsumbua Yanga Afrika. Dodoma anacheza na Simba pale, mimi nakumbuka Dodoma aliwekewa mzigo, ilitengwa bonus ya pesa kwamba Dodoma akimfunga Simba kuna pesa ipo pale. Na sio mara ya kwanza, hata msimu alipanda ligi na msimu mwingine tena Dodoma alikuwa anawekewa pesa. Nakumbuka paka kuna mchezaji wao ashaonyeshwa kadi nyekundu, alimfanyia boko foul mbaya sana. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu anaweka pesa wakati wanakutana na Simba. Sasa huu wanasema kwamba hizi chembe chembe za Uyanga na Usimba hizi zinaharibu pia ligi yetu, kwa sababu baadhi ya timu zinakuwa zinapewa nafasi ya kucheza kwa kurelax, yani bila kukutana na mechi nginja nginja, mechi tough kweli kweli, kwa sababu hakuna bonus. Dodoma Jiji wamecheza ile mechi, wamerelax, wanafungwa goli 4 and then wanafurahia kufungwa. Wewe ushawahi kuona timu inafurahia kufungwa brother? Wewe umewahi kuona wapi?
Ngumu sana.
Eh?
Ngumu.
Yaani Mecky Maxime eti hajakasirika, amefungwa goli 4. Yaani ingekuwa ni mtu wa kugaragara na kulia ni Meki siku ile. Anapongeza, lakini Meki inatokea tukio la penalty, clear penalty ya Simba. Anaongea kwenye chombo cha habari, anahojiwa mara baada ya mechi kumalizika, anasema kwa macho yangu, kwa nilivyotazama, sidhani kama ilikuwa inakuwa penalty, sioni kama ilikuwa ina penalty, nadhani haikuwa penalty. Unaona? Kaongea maneno kweli kweli pale, akasema ndio maana mna makocha wetu wazawa wanafukuzwa, mnathamini wa kigeni kwa sababu mambo kama haya yanayotokea. Akaongea maneno mengi sana, lakini amefungwa na Yanga Afrika kimya.
Akakubali kafungwa.
Akakubali kiroho safi na akasema Yanga wametuzidi quality, wametuzidi investment, wamewekeza, wana makocha wakubwa, wana kila kitu. Hizo kauli zinatokaje kwa kocha? It means kwamba kuna namna ambavyo kuna kulegezeana kwenye hizi mechi. Wai walikutana na Simba ameng'ata meno dakika 90, watu wanakuja kupata penalti pale. Unaelewa? Alafu mara baada ya hapo bado akatoa maneno makali kwamba haikupaswa kuwa penalti, tumeonewa, tumerefa, sio tumefanyaje. Na sio mara moja. Simba ameenda kucheza dhidi ya Singida Black Stars pale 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 Liti pale. Waling'ata meno kweli kweli. Wachezaji wameshaahidiwa bonus, kuna kauli zingine inawezekana walipata. Wanaocheza dhidi ya Simba pale, wachezaji hawawazi kucheza mpira, wanawaza kuhangaika na refa tu uwanjani dakika 90. Akifanyiwa chochote tu mchezaji wanaenda wote kwa refa, kwa maana tayari kimentally walishaharibiwa kisaikolojia kwamba kuna mzigo inabidi mpate hapa leo, kuna bonus ya pesa ipo hapa, lakini lazima mumfunge Simba. Sasa haya masuala ya uchale uchale na haya masuala ya kusema kwamba uyanga uyanga na usimba usimba inaendelea kudhoofisha pia ligi kwa upande fulani. Ndio maana kocha ameongea vile, kwa sababu hawakutani na huo ugumu. Yaani huo ugumu maskini ya Mungu Fadlu Davids anaokutana nao, wao Yanga hawakutani nao. Na kipindi cha Gamondi walau kidogo ulikuwa unaona kuna watu wanakaza kweli kweli. Amekuja Ramovic, kuna kanamna fulani watu wamejipigia mno bwana. Yanga alikuwa anamfunga, Yanga alikuwa anamfunga mtu goli moja, goli mbili.
Mseleleko.
Kwa mbinde Yanga anaenda kujimimina mbele ya Dodoma Jiji, anajimimina. Yaani mtu anatoka huko anajiwekea tu. Mara kipa amerudisha tu. Yaani kipa anarudisha tu, watu wanajiwekea. Unaelewa? Kwa hiyo kuna mara kipa yani kipa anasema nyie tu wenyewe lenga mbali.
Mara kipa akasogea mbele, watu wanapiga.
Unaelewa? Lenga mbali. Sasa mwisho wa siku imeenda kumharibia yeye kwa sababu yeye hajapata ile ladha aliyokuwa anaitaka. Wanaenda kukutana na MC Alger, watu ambao wanajua kuweka basi anashindwa ku unlock. Watu wanaweka madaraja mawili makubwa kweli kweli ya kalvati. Hapa na hapa, hapa kati alafu hapa kwenye beki. Unapitaje? Akashindwa ku unlock. Akiangalia kwa Dodoma alikuwa anaserereka, anarendemka, alikuwa anapita kama upepo katikati ya watu anafunga. Mzize sijui Dube amefanyaje, mara magoli ya offside na wala refa.
Watu wafunga goli offside siku ile na watu kimya.
Watu kimya wametulia.
Penalty imetokea mchongo kimya. Watu hawasemi chochote, unaelewa? Lakini mwisho wa siku yes alifurahia. Why siku hiyo huyu kocha naye nani huyu? Rama, anaitwa Rama. Aka Rama.
Au Saidi.
Au Saidi. Sasa mbona ila Saidi naye anatuchota? Haiwezekani. Yaani wewe umeshinda goli 4 alafu unahojiwa unafurahia. Why hajasema kwamba hii mechi haijanipa ushindani siku hiyo? Unaona IQ? Unaona akili ya friji bovu? Hiki kichwa ni kidogo baba, kimesheheni madini kweli kweli. Yaani yeye kapata magoli 4 safi kabisa bila changamoto yoyote.
Tulia.
Nyingine offside, sijui penalty ya mcho. Ameenda kuhojiwa, angesema tu siku ile jamani, hii ndio Dodoma Jiji. Hii ndio ile iliwasumbua Simba. Hii kweli. Mbona laini hivi game? Angeanza kusema siku ile. Kaja kusema mara baada kupasuka, kushindwa kwenda. Defensive mechanism. Hizi timu kubwa brother, ukifeli kocha hatafutwi shabiki, hatafutwi mchezaji. Kocha wewe unatafutwa. Wanasema coaches are hard to be fired. Na Yanga wanaga uvumilivu. Gamondi ameondolewa, amepoteza mechi mbili tu, amewapeleka watu robo finali. Mtu round Yanga wamepambana miaka 25 kuitafuta hatua makundi. Lakini Miguel Gamondi yeye kaichukua kaitoa makundi kaipeleka hadi robo finali. Almanusura aende nusu finali. Sasa kocha amekuja hapa amewarudisha Yanga mavumbini.
Alikotoka.
Yaani unarudisha Yanga mavumbini wewe bwana. Watu wameshaenda hadi finali, wameshaanza kula matunda na siagi huko juu. Wanakula zao siagi huko saa hiyo. Alafu wewe unawatoa huko kwenye asali na siagi, unawapeleka tena kwenye mavumbi. Serious? Kwa hiyo sasa lazima atafute tia njia za kuzungumza. Lakini ukiangalia angepaswa kuzungumza hata kwenye interview mara baada ya mechi kumalizika, mara baada ya mechi yao kushinda dhidi ya nani? Ya Dodoma Jiji, Fountain Gate, bana yeye, mbona mechi laini sana hizi na vitu kama hivi. Lakini ukija kwenye hoja nyingine, ni kweli timu zetu na ligi yetu hii, baadhi ya timu zinabidi zipambane. Zipambane kweli kweli, kwa sababu mwisho wa siku tutakuwa tunaangalia pale pale kila siku wanaoenda ligi ya mabingwa, wanaoenda kombe la shirikisho ni wale wale wana rotate, wao wengine wasiende. Na wao wasipambane kweli kweli wanapokutana na Giant. Au kuna baadhi ya timu wakisikia kuna timu na mtu inaitwa Aziz Ki, wanaanza kumshangaa Aziz Ki kama flyover pale Mfugale.
Pigana picha.
Yaani wanacheza uwanjani huko wanamwangalia Aziz Ki kama flyover. Wanacheza wanamwangalia Pacome Zouzoua kama ndo Messi fulani hivi. Kwa hiyo wanaacha majukumu yao, wanaanza kushangaa shangaa, wanapasuka. Ambao wameshaambiwa huko ligi mbovu, wameshaambiwa timu hazina ushindani. Inabidi wang'ate meno kwenye raundi ya pili wamuonyeshe Sead Ramovic, bwana wewe ulisema bwana kwamba sisi kweli ligi mbovu, ligi yetu dhaifu, ngoja watu wakuonyeshe kazi namna ambavyo inatakiwa kuwa. Ila waache zima, hata kama udhamini upo wa GSM, lakini lazima kuwepo na namna yoyote ile ya kwamba kipimo kile ambacho timu zinapimia Simba, kile kipimo ambacho wanawapimia Simba, wawapimie na Yanga Afrika.
Uba TV, excellence is our signature.